Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Baadhi ya makampuni ya ulinzi binafsi hayafati masharti tuliyowapa kwenye vibali vyetu vya polisi. Kwa hiyo nilikuwa natoa maelekezo kwamba wale ambao wameshindwa kutekeleza yale masharti ya vibali tulivyowapa, basi ni vizuri wakarudisha vile vibali, wakaacha kazi ya ulinzi, kwa sababu askari wengi ndani ya tasnia hii wamekuwa hawalipwi. Askari wengi ndani ya tasnia hii hawapati uniform, wana matatizo mengi kwa sababu kampuni zenyewe zilizoanzishwa ni kampuni ambazo zimekufa. Kwa hiyo kimsingi maelekezo ambayo nilikuwa nawapa hawa wakurugenzi ambao kampuni hazitekelezi maelekezo tuliyotoa, then ni vizuri wakarudisha vile vibali. Lakini kikubwa tutafanya ukaguzi na kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kufuta yale makampuni ya ulinzi binafsi ambao kwanza wanatembea na vibali mfukoni, hawana ofisi, lakini mbaya zaidi hawana hata magara ya silaha. Kwa hiyo pamoja na maelekezo hayo ya kiutendaji haya makampuni ya ulinzi binafsi, lakini pia nilikuwa nazungumza swala la uchaguzi ambao tunakwenda, na tunajua makampuni ya ulinzi binafsi wana vijana wengi ambao ni walinzi na wengine wanatumia silaha. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa wakurugenzi, muhakikishe kwamba vijana wasijiingize kwenye mambo ya siasa na vijana wasitumiwe na watu wa siasa kwa ajili ya kuvuruga amani. Kwa wenye makampuni makubwa ambayo yanasafirisha hizi fedha huwa wanaamini kwamba wanaweza kusafirisha fedha zikafika salama. Hapana. Maelekezo tuliyotoa ni kwamba waangalie kiwango cha fedha, wasiamini askari wao moja kwa moja, kwa sababu utaangalia wanasindikiza mabilioni ya pesa, lakini mshahara wao ni mdogo sana. Watumie jeshi la polisi, na nimeelekeza watumie jeshi la polisi. Hatutataka kusikia tena habari ya mabilioni ya fedha yanaibiwa, lakini polisi hakuchukuliwa escort. Atakayefanya hivyo tutamshughulikia kwa taratibu zetu, kwa sababu anachofanya ni kuonyesha makosa mengi yamefanywa ndani ya nchi, wakati kumbe ni uzembe wa watu wachache. Tulishakubaliana aina ya sare. Bahati nzuri wameniambia kwamba takribani asilimia 90 wamefanikiwa. Kwa hiyo asilimia 10 iliyobaki nimeelekeza kwa wakurugenzi, ni moja ya kigezo kwamba kama askari wako bado wanavaa hovyo hovyo, tuwanyang'anye vibali, tuwanyang'anye leseni, wafanye kazi nyingine, hii kazi imewashinda.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.